Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jana nilikuwa nasoma makala moja hii. Nchi ya Egypt ndio nchi inayoongoza duniani kwa kuagiza ngano. Wanaagiza ngano Ukraine, wanaagiza ngano kutoka Urusi. Ndio nchi ya kwanza duniani kwa kuimport ngano. Vita vinaendelea Urusi huko na Ukraine. Wakakaa chini wakasema tutafanyaje, tunahitaji ngano. Egypt ni nchi ya jangwa. Wameamua kujenga mto wa mwanadamu, yaani mto uliotengenezwa na wanadamu ya kilomita 114 kwenye jangwa. Wanataka wawekeze kwenye kilimo. Kilimo ni ajira. Wanataka wazalishe ngano ili wapunguze import. Unapo import unaharibu uchumi wako, kwa sababu unatoa fedha nyingi, unanunua fedha za kigeni ili uingize bidhaa ndani. Wanaenda kutengeneza ajira, wanaenda kuproduce mazao mengi mpaka mengine wata export, watauza ili wapate fedha. Hizi ni akili. Yaani watu wamefika kiwango wanaenda kutengeneza mto uliotengenezwa na wanadamu. Juzi tulikuwa tunaangalia ripoti ya CAG, wanasema imagine sisi hapa tuna Ziwa Victoria, jiji la Mwanza. CAG wanasema kwamba jiji la Mwanza linahitaji maji. Maji yanayotumika jiji la Mwanza kwa siku mahitaji ni lita milioni 172. Milioni 172 lita inayohitajika Mwanza kwa siku. Serikali ya Chama cha Mapinduzi uwezo wake kwa miaka 60 ya uhuru ni lita milioni 91. Na ndio maana Mwanza kuna maji. Ukifika Buswelu maji mgao. Ukifika huko Maeneo Goma Kishiri maji mgao. Ukienda kata Sangabuye huko maji mgao. Hawana uwezo. Hawana uwezo. Yaani Ziwa Victoria iko hapa. Watu huko Egypt wao wanatengeneza mto. Mto uliotengenezwa na wanadamu kilomita 114. Sisi ziwa liko hapa. Hatuna uwezo wa kusupply maji jiji la Mwanza hata kwa asilimia 80. CCM ina uwezo wa kusupply maji asilimia kama 60. Actually ni 54. Sasa hao watu miaka 60 ya uhuru, maji ni shida, umeme ni shida. Hapa tumekaa hapa sasa hivi umeme umekatika, sio kama umerudi, umerudi. Na umeme unakatika kila siku. Mimi nikiwa huku nikienda kule kwetu Shehati, kwa siku moja umeme unaweza katika kila asubuhi lazima umeme katika. Kwa siku umeme unaweza katika mara 10. Tukiwaambia ni kwamba kuna nchi zingine duniani ambazo mtu anazaliwa anafika miaka 50 hajawahi kuona umeme unakatika. CCM wameshindwa kuongoza nchi na wanajua. Watoto wanakaa chini shuleni, wamerundikana kwenye madarasa kwa sababu wanakusanya kodi zenu, alafu wanatumia kodi zenu vibaya. Kwa mwaka mmoja serikali ya CCM inatumia shilingi bilioni 500 kununua magari ya serikali. Every year bilioni 500 kununua magari ya serikali. Kuna utafiti ulifanyika na kina Profesa Ngoi, wanasema asilimia 20 ya bajeti ya Tanzania, 20% inaenda kwenye ufisadi. Na baada ya kuona hii ripoti ya CAG sasa, na mimi nimethibitisha kwamba kweli asilimia 20 ya bajeti ya serikali inaisha kwenye ufisadi. Huku watoto wamerundikana shuleni. Wewe mtoto wako anasoma Mgwagwa shule ya msingi pale, darasa moja imebeba watoto 100. Mamake amefunga kanga CCM, anaona ni sawa. Watoto wanakaa chini, babake anajiita balozi wa CCM. Hapa Mgwagwa, hapa hakuna balozi hapa. Mabalozi wanawakilisha nchi huko. Mtu yuko hapa anapewa jina kubwa na yeye anapata jeuri kwamba mimi ni balozi. Hauna kitu. Umeme unakatika nyumbani kwako, hauna maji, wewe unajiita balozi hapa. Wakina Makamba wameachia watoto wao wizara. Wewe wa kwako cheo atakachopata kikubwa usipoangalia ndani ya CCM ni kuwa mwenyekiti wa serikali za mitaa, ambapo pia Chadema tunawashinda kila mwaka. Kwa ndugu zangu, nawaambieni swala la kunyosha nchi hii iko mikononi mwenu. Imagine serikali imechukua trilioni 1 wanajenga daraja Busisi.
Maji. Hivi ile daraja ni kipaumbele cha watu wa Mwanza? Busisi pale wametumia trilioni 1 kujenga daraja, watu hawana maji. Trilioni 1 wanajenga daraja, wananchi hawana bima za afya. Leo wameondoa mpaka kile kitu kinaitwa watoto afya card, ile bima ya shilingi 54,000 wameondoa, hawana hela. Wanachukua trilioni 1 kujenga daraja. Vipaumbele vya ovyo, wamechukua shilingi bilioni 50 wakajenga uwanja wa ndege Chato. Leo uwanja wa ndege wa Chato kwa mara ya kwanza hapa kanda ziwa wanawake wanaenda kuanika dagaa pale, watoto wanakaa chini. Vipaumbele vya ovyo, nchi inapigwa. Ndio maana Chadema sisi tunasema, alivyosema ndugu yangu Wazagi, kila sekta kuna shida, iwe ardhi kuna shida, elimu kuna shida, afya kuna shida, kila sehemu kuna shida, mifugo kuna shida. Ndio maana Chadema sisi tunasema sera yetu sisi ya kutawala nchi hii, sisi tunahitaji sera ya majibu. Nchi ni kubwa kuitawala kutoka Dar es Salaam, na Chadema tumegawa nchi kwenye kanda. Hapa Mwanza na Geita na Kagera tunaita kanda ya Victoria, mimi ndio mwenyekiti. Tuna kanda ya Serengeti ambayo imebeba mkoa wa Mara, Simiyu pamoja na Shinyanga. Sisi tunaamini kwamba matatizo hapa ya uvuvi yatatatuliwa kirahisi tukiwa na waziri wetu wa uvuvi anayetoka kanda ya Ziwa. Sisi tunaamini kwamba tukiwa na sera ya majimbo hapa kwenye kanda yetu tunachagua mtu atakuwa gavana ambaye amechaguliwa na wananchi, ambaye atawajibika kwa wananchi. Na tukishakuwa na gavana, ndio maana sera yetu tunasema watu kama mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, hao ni watu Chadema tukipata nchi tunaanza nao kuondoa madarakani. Sasa mkuu wa wilaya anasaidia nini hapa? Mkuu wa wilaya.
Sisi tunategemea sekta ya uvuvi kuendesha maisha. Ukerewe hakuna mashamba, ni sawasawa na Igombe mnategemea ziwa kuendesha maisha yenu. Kwa maisha ya Mkerewe na maisha ya mwana Igombe hatutofautiani kimsingi. Lakini mtakumbuka mwaka 2018, mtakumbuka tulikuja Igombe kuitisha maandamano kwa ajili ya kuhakikisha tunapinga Operation Sangara maarufu kwa Operation Mpina. Mmoja ya watu waliokamatwa nakumbuka alikuwa ndugu yangu Pambano akiwa mwenyekiti wa kijiji. Nikakamatwa mimi na viongozi wenzangu na kazi ya kuchoma nyavu ikaendelea. Mwaka 2020 serikali iliyochoma nyavu ikakubali kwamba nyavu zilizochomwa ni halali. Kwa maana yake tukapoteza mitaji yetu kwa zaidi ya bilioni 60 fedha za Kitanzania. Leo wavuvi ni maskini kwa sababu hatuna mitaji. Tunaitwa wavuvi haramu ni kwa sababu tunatumia zana duni. Kwa hiyo sisi nilipokuwa chama cha wavuvi, lakini nilipokuwa huku kwa niaba ya chama, tumeitaka serikali mara nyingi walipe fidia wavuvi wote waliochomewa nyavu, waliouawa na walioumizwa kama kifuta machozi. Na tumesema kupitia maridhiano ambao wamesema wataingiza makundi mengine yote yaliyoathirika, tunaomba na kundi la wavuvi walioumizwa na Operation Mpina nao wahusike katika kulipa fidia ili tuweze kuwa na zana bora kuendelea. Tunawahakikishia kama Chadema inachukua nchi hii, huduma za msingi kwa mvuvi zitatazamwa kwa jicho la pekee. Lakini hatutaishia hapo ndugu zangu. Miaka 61 ya uhuru, mvuvi bado anaanika dagaa kwenye mchanga. Nchi na dhahabu, nchi na almasi, nchi na tanzanite, nchi na misitu, nchi na samaki. Lakini mpaka leo mvuvi wa Tanzania anaanika samaki dagaa wake kwenye mchanga. Kama Chadema itapata fursa, tunawahakikishia wavuvi tutaweka miundombinu ya kutosha ili kuongeza thamani ya mazao yenu na dagaa haitaanikwa kwenye mchanga tena. Na hii ni kwa fedha za serikali, sababu serikali hii ina fedha nyingi sana ambazo kimsingi zimeshindwa kutumika